Nichangie ndugu yangu, unapita tu.
Ah, labda kama unaweza kanifungia.
Hamna shida ndugu yangu, nitakufungia tu wala hamna tatizo.
Ah, sawa. Nashukuru.
Haya, karibu tena.
Ah, sawa, nashukuru.
Haya.
Ah, kwanza kabisa niombe samahani. Najua nitakuwa nimekukawiza na uko na biashara. Ah, kama nilivyokuambia. Unajua mimi huwa napita hapa na kuona mara nyingi uko unafanya biashara zako hapa. Sasa basi, kwa nataka kusema kwamba nahitaji basi yani tuwe na urafiki wa karibu. Sawa? Ya. Yani namaanisha kwamba nahitaji uwe mpenzi wangu mzuri tu muda mrefu sana na nifanye biashara hapa.
Ni sawa kama ulivyoongea, mimi nitakusikiliza, ila labda ningejaribu tu kukwambia unipatie hapo muda kidogo nifikirie, maana isitoshe hiki ni kitu ulichoniambia kwa kunishtukiza na nilikuwa sitegemei kabisa, ila usiwe na wasiwasi, nitajaribu kufikiria.
Ah, basi mimi nashukuru. Moja nikuache endelee na biashara.
Haya.
Na mimi nikaendelea na mambo mengine.
Umeniita hapo hivi ndio hivyo tena, niambie bana, maana kuna kazi nimeacha nyingi.
Ah, mwanangu, moro kwa wangu sana.
Sema nimechukua kama mwanetu ndio maana nimekuja hapo hivi, maana kuna kazi nategemea.
Ndio maana ubesti huo sasa mwanangu. Sikiliza wito. Unaona?
Da, anaambie sasa, maana ukusagi makuu.
Ah, una mambo wewe bana.
Au sio?
Ya. Ah, bana, mimi nimekuita hapa nataka nikupe leo habari mpya. Unaona?
Habari mpya ukusagi mwanetu.
Sawa, najua ushanizoea.
Sawa.
Unajua bana, Mwenyezi Mungu kamuumba Adamu. Unaona bwana?
Sawa.
Sasa bana alipoona Adamu anateseka. Lakini unanipata lakini?
Da, mwanetu mimi nakusikiza kabisa hapo hivi.
Sasa akaamua amwekee msaidizi wake ambaye ni Eva. Unaona bwana?
Bwana tunamaanisha nini? Mbona hivi leo? Hali kigeni kabisa.
Ninachomaanisha namaanisha hivi, yani nimempata mwenzangu msaidizi wangu. Unaona?
Mwanetu. Tayari ushapata wewe mwenzako. Mbona mapema sana?
Nimeshampata na muda sio mrefu nakuja kuishi naye.
Da. Sema ni kitu kizuri. Maana kwa vijana wa sasa hivi, da. Mimi ninachohitaji saa ni kula tu pishi la cha shemu, au sio bwana?
Ya.
Hivyo tu.
Haya bana, mimi nashukuru sana.
Kwa nahitaji ile vitu kama hivyo. Unajua mani katika kitu ambacho umeongea, hiyo leo umeongea point.
Ah.
Sio zako mara twende hivi tu hakuna na
Ah, acha mambo yako bana.
sema barida mwana wetu. Hiyo imekaa.
Poa poa, haina noma. Haina noma best.
Fresh.
Ah, mzee wangu.
Na.
Mimi katika pita pita nimekutana na mwenzangu ambao ndio huyu hapa, na nilikuwa nimekuja kuomba ridhaa yenu mniruhusu awe mke wangu. Ya mzee. Ah, mke wangu. Huyu hapa ndiye babangu na huyu hapa ni mamangu, huyu hapa ni mamdogo, na hawa hapo unaowaona ni wadogo zangu, kwa mashemeji zako yani.
Baba.
Na marahaba, jambo.
Shikamoo baba. Jambo baba.
Salama.
Mama.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mzima?
Mimi mzima.
Kaza huko nyumbani.
Asante. Mama. Shikamoo mama. Jambo mwanangu. Jambo mama.
Za huko tokako?
Za huko mama ni nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwao na Boka. Huyu mwanangu alikuwa amenipotea siku nyingi, kwanga ninampenda sana mwanangu. Karibu sana kwa kupata binti mzuri.
Haya mama.
Utulee sisi tumezeeka mwanangu.
Asante mama. Mashemeji. Habari zenu mashemeji zangu?
Salama kabisa shemeji.
Za hapa nyumbani?
Ah, nzuri. Sijui kwenu kwa shemeji.
Ah, huko kwetu si tupo wazima kabisa.
Eti. Jisikie uko nyumbani kabisa shemeji.
Asanteni mashemeji zangu.
Sio na wasiwasi.
Asante.
Kikweli tumefurahi sana. Jambo la heri sana kwetu.
Nimefurahi pia kuwajua mashemeji zangu.
Hapa ndo kwetu, ndo mama, mama mdogo ndo mzee huyo.
Asante.
Kwa jisikie uko nyumbani.
Mume wangu, samahani, nilikuwa naomba niende ibadani.
Na bila samahani. Nishakwambia kuhusu neno la kwenda kanisani.
Lakini mume wangu,
Hapana cha mume wangu. Nilishakwambiaje?
ibada ni muhimu mume wangu ndani ya nyumba yetu.
Wewe, hebu toka hapa. Niondoke basi. Hebu njoo kwanza, hebu njoo kwanza, njoo kwanza. Nataka unisikize kwa makini, sawa unanisikia? Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Kuleta neno la Mungu, sijui Mungu, sijui nini nini. Wewe ndoka.
Odi. Odi.
Karibu. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Marhaba, jambo.
Salama kwema.
Za huko nyumbani?
Nzuri.
Eti karibuni sana.
Asante.
Marhaba, jambo. Za huko nyumbani? Karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni jamani.
Tajiri.
Ndio.
Kama tulivyozungumza. Huyu ndio rafiki yangu.
Sawa.
Anaitwa James.
Sawa.
Tunaomba utusaidie kama tulivyozungumza mwanzo.